Refresh.
It's another Tuesday kwenye Refresh ya Wasafi TV, and you know we have Pasha leo na and as we all know, Pasha umekuwa kimya sana kwenye muziki, yani sana mpaka mashabiki zako unawaonea. Though umeachia kazi mpya recently, but you know ulikuwa ukifanya poa sana kimuziki back then, lakini hapa katikati what went wrong?
Mambo tu ya kidunia hapa na pale, changamoto za hapa na pale. Lakini kimya kikubwa kilikuwa nilijiweka kidogo nje ya mziki kwa muda kidogo. Kama ukikumbuka, baada ya kutoa albamu yangu 2008, ikafanya fanya poa poa, japokuwa haikufanya poa kama nilivyokuwa nimetaka. So ikanibidi nikae chini kwanza niangalie namna ya kuweza kufanya. Nikatoa kama nyimbo mbili tatu hivi za nje ya album. Zikafanya vizuri, lakini bado nilikuwa sijaona vile ambavyo nataka iwe. So ikanibidi nitulie pembeni nifanye issue zingine tofauti na mziki, biashara biashara na nini. Yeah, but this time nimeona ni wakati mwafaka, wakati mzuri naweza kurudi kwenye game. Yeah, ndo nimerudi tena.
Na vipi kuhusu uhusiano wako na H Baba? We all recall kwamba mlikuwa close friends sana hapo nyuma. Sijui kwa sasa hivi bado hiyo bond ipo kweli?
Mambo yanabadilika, siku zinavyosogea tunazidi kuwa watu wazima, kila mtu anakuwa na majukumu yake. Ule ushikaji wa kuamka asubuhi unakutana maskani, mnapiga story, saizi hakuna. Saizi ina maana kama kuna issue, bwana Pasha, niunganisha na mtu fulani hivi na hivi na hivi, ndio vitu kama hivyo. Alafu isitoshe yeye ameoa mwenzangu, ana watoto wangapi? Wawili saizi. Kwa hiyo ni mtu mwenye familia, ana majukumu mengi. Muda ambao nilikuwa na hang out labda club wapi, saizi hatuwezi, inabidi ikifika saa 1 saa 12 arudi kwa wife wake. Kwa hiyo ni hivyo. Yeah, alafu kuna vitu tu ni haviwezi kutuweka pamoja kama ilivyokuwa zamani kwa sasa hivi, kwa sababu ya mambo yamebadilika, lakini pia ugumu wa maisha. Unajua yeye anafanya biashara zingine saizi tofauti, anauza magari na nini. Kwa hiyo ndio hivyo, tunapishana pishana njia kidogo, lakini tunawasiliana vizuri na ni rafiki yangu mkubwa sana. Ngoma yote kabla sijatoa lazima asikize, anipe maoni yangu. Umeona? Na hata hivi karibuni mwaka jana alikuwa amefanya hii ngoma yangu ni So, alifanya kama cover ya ngoma yangu. Yes, kwa ni mtu wangu tu. Yeah.
Alafu kitambo fulani tetesi zilikuwa juu ya mahusiano yako na Baby J. Hivi bado ni girlfriend wako au kila mtu anafanya ya kwake sasa hivi? Kwa sababu kuna maneno pia yalizuka hapa katikati kwamba eti stress za mapenzi kati yako na Baby J ndo zimechangia ukimya wako kimuziki. Iweke hii sawa tafadhali.
Unajua kuna vitu vingine huwa naweza nikasemaje, unaweza ukaona fulani na fulani wapenzi ukasema ile couple mbona haina utamu, haibambi kabisa. Like kuna watu unatamani wawe pamoja. Baby J ni sister yangu ambaye ananiheshimu na mimi namheshimu, hajawahi kuwa girlfriend wangu. Umenipata? Ni rafiki yangu, nifanye kazi, nifanye ngoma moja inaitwa nini? Moyo wangu umechoka, ngoma ilimpa tuzo kule Zanzibar. Kwa hiyo ananikubali na ananiheshimu kwa support niliyompa. Yes, na hata kipindi fulani nilikuwa nimeenda Zanzibar kufanya video yangu ya ngoma yangu ya Pole, nilifanya na Rachel. Yeye alikuwa ni kama video vixen mule ndani. Kwa hiyo hatuna upenzi na hata sijawahi kuwa na hizo hisia, sijui upande wake, na hajawahi kunitamkia na mimi sijawahi kumtamkia. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Mara mwisho kuwasiliana na Baby J ilikuwa lini?
Sikumbuki kwa kweli. Nadhani kama si ni birthday yangu, si ya kwake nilimuishi, lakini hata miaka mitatu imepita. Yeah, ni muda kwa kweli. Hatuwasiliani sasa hivi. Unajua mambo yamebadilika, ule ukaribu wa zamani sasa hizi haupo. Unajua kila mtu yuko mchaka mchaka na maisha, kila mtu anafanya mambo yake imadi asiteleze, asidondoke akachekwa. Kwa kila mtu yuko busy na kazi zake, kila mtu anapambania maisha yake. Kwa hiyo wakati mwingine ule ushikaji wa zamani wa kupigana simu na hivi bila mchongo wote hakuna.
Na kwani kwa sasa hivi wifi yetu nani? Kwa sababu kuna tetesi pia kuhusu Pasha kuishi na mwanamke aliyemzidi umri kidogo.
Mimi mahusiano yangu asili sana. Si unajijua baby, na date na wewe. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Au sio bwana?
Refresh.